Akamkumbuka mwanamke Hana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Samueli wa kwanza 1:1 mstari wa 19, Mungu akamkumbuka mwanamke Hana. Biblia inasema wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Mungu huwa anakumbuka. Bwana Yesu atusaidie. Mungu akamkumbuka mwanamke Hana. Mwanamke Hana akapata ujauzito wa Samueli, akawa mjamzito. Na mimi nazungumza na wewe mwanamke ambaye umeomba kwa muda mrefu, wewe mwanamke ambaye una machozi kwenye maisha yako, wewe mwanamke ambaye unajisikia unaumwa, unaona kama dunia imekubana sana, lakini napenda kukuambia wewe mwanamke ambaye unaona kwamba umeomba sana na labda Mungu amekusahau, umechelewa sana, napenda kukuambia Mungu hawezi kukusahau wewe. Mungu amekukumbuka leo kama alivyomkumbuka mwanamke Hana, na wewe ndivyo Mungu alivyokukumbuka. Kwa hiyo kukumbukwa sio kuchelewa. Yesu atusaidie sana. Tunapoingia kwenye maombi tukaomba sana kwa jambo fulani, tukaendelea kumsihi Mungu tukiwa kwenye utakatifu, tukiwa kwenye utakaso, tukiwa kwenye consistency, hatuachi, tunaendelea tu, hatuangalii hali, tunasonga mbele, hatusubiri chochote, hatudhuriwi na chochote, tukiwa tunaendelea, tukiwa tunaendelea, Mungu inafikia wakati anakukumbuka. Bwana atusaidie sana. Na leo ni siku yako ambayo Mungu amekukumbuka, mwana wa Mungu. Sema ni siku yangu, Mungu amenikumbuka. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu uliyeko mahali hapa na unayenisikiliza kwa njia ya mtandao, Mungu amekukumbuka, usilie tena. Napenda nikwambie, kutoka machozi hadi wimbo. Hana akaimba wimbo kwa ushindi. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 1 inasema, naye Hana akaomba akasema, moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa na ufurahia wokovu wako. Hana aliomba akiwa chini, alirudi akiwa amesimama. Bwana Yesu atusaidie sana. Aibu ikabadilishwa kuwa ushuhuda. Maombi ya kweli uzao wimbo mpya. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtumishi wa Mungu, aibu yako itakuwa ni ushuhuda wako. Endelea kumwomba Mungu, endelea kumusihi Mungu, endelea kumlilia Mungu. Mungu hajawahi kumwacha mtu hata mmoja. Mungu hajawahi kumwacha mtu hata mmoja. Ninakwambia yupo Mungu ambaye asiyeshindwa, Mungu simba kabila la Yuda. Yupo Mungu mwenye uweza, Mungu ambaye anabadilisha. Yupo aliyembadilikia Hana, akambadilikia kila eneo lake, dharau ikaondoka, mambo yake yote yakakaa vizuri, akaitwa mama. Bwana atusaidie sana. Mungu akupe neema ya kuitwa mama. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninapenda nikwambie, yamkini hapo ulipo una watoto. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unaweza ukasema, mtumishi wa Mungu, mimi nina watoto, lakini kuna sehemu hujaitwa mama. Haleluya. Kuna sehemu bado hujapata mtaji, hiyo ndiyo mama yako. Kuna ndoa yako haijatulia, hiyo ndiyo mama yako. Hujapata kazi, ueleweki. Na mimi ninakubariki katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Mungu alivyomsikia Hana, ninakubariki katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akakusikia wewe pamoja na uzao wako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema ya Mungu ikawe juu ya maisha yako. Ninakubariki kuanzia sasa, ninakubariki kwa jina la Yesu Kristo. Kila mamlaka, kila nguvu za giza zilizosimama kwenye kazi yako, zilizosimama kwenye maisha yako, roho mauti zote ninasambaratisha, ninang'oa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninatangaza ushindi, ninatangaza neema, ninatangaza ukuu juu ya maisha yako, ninatangaza uweza na mamlaka, ninatangaza nguvu rikontereborabantera mayanta mayakorebosaka nekenterebosaya kwa jina la Yesu. Mungu akakuinue ewe mwanamke, akakuinue ewe mtu yoyote uliyekutana na maombi haya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Umedharaulika sana, umehangaika sana, umetukanwa sana, lakini lipo jibu, lipo jibu kwa Yesu Kristo. Ninakupaka mafuta na kibali, Mungu akakupe neema, akakupe nguvu katika jina la Yesu Kristo. Nasimama kinyume na mapando ya kuzimu na nguvu za giza na kila mamlaka zote za mapepo. Ninaangusha milango yote ya giza, ninavunja nguvu zote katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninasambaratisha kazi zote za giza. Neema ya Mungu ikakufunike mwana wa Mungu na kasakape katika jina la Yesu Kristo. Mungu akukumbuke, Mungu akupe neema, Mungu akupe ushindi, Mungu akukumbuke na satirede na mayanda katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mwanamke wewe, Mungu akukumbuke sana, akukumbuke sana, akupe neema katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu ikawe juu ya maisha yako. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wiki ijayo mwanamke, tutakuwa na somo kwa ufupi, alafu tutakuwa tuna maombi. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu usije ukakosa Jumatano ijayo. Tutakuwa na maombi mazuri sana ambayo mwanamke yatakuinua kwenye ndoa yako, yatakuinua kwenye kazi zako, yatakuinua kila mahali katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu akakupe neema kubwa, na Mungu akakupe kibali, ewe mwanamke ambaye unaendelea kunifuatilia mahali hapa. Mimi ninakwambia, nimemwona Mungu kwenye maisha yangu akifanya mambo makuu sana, akitenda, akiniinua, akifanya mpaka watu wakashangaa. Na mimi nakwambia mwanamke, hautabaki jinsi ulivyo. Mwanamke, endelea kukaa kwenye maombi, endelea kuwa mbele za Bwana, endelea kumweka Mungu mbele kwenye maisha yako. Hutolia. Mungu atakukumbuka wewe na kizazi chako. Mungu atakukumbuka hata wewe binti ambaye hujaolewa, ambaye upo kwenu, ambaye unasoma. Mungu atakukumbuka. Mwanamke Rebeka alikuwa ni binti. Rebeka anaenda kuchumbiwa kwenye nyumba ya Ibrahimu, walipeleka dhahabu, alikuwa ni binti. Binti, nami nakwambia utachumbiwa kwa kishindo kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Hautakuwa binti wa kawaida, utakuwa ni binti ambaye umebarikiwa sana. Mungu akubariki sana, Mungu akuinue sana. Shalom, jina la Bwana libarikiwe. Amen. Ninakupenda sana. Mungu akuinue. Amina.